Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ba'd, dakika chache zilizopita tulimaliza kuzungumzia maudhui ya kujenga jamii, na kazi hiyo ya ujenzi ndiyo ajira yetu tulioajiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunakokwenda tunalipwa kwa ajili ya kazi hiyo, na kazi inahitaji ushiriki wa kila mmoja kati yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulipitia aya hapa nambari 2 ya Suratul Jumua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah amewafanyia hivyo kabla ya kuwaadhibu, japokuwa walikuwa ni watu wabaya. Kawapelekea mwalimu wa kuwarekebishia hali yao, hali ya kuwa kabla ya kupelekewa mwalimu walikuwa wako katika upotevu wa wazi. Tukasema jamii ya watu hata kama inafanya makosa kwa sababu ya ujinga, Allah hakurupuki kuwaadhibu kwa makosa yao. Na tulinukuu na aya nyingine anasema Allah amesema, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatuadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe wetu. Sasa hawa walipelekewa mjumbe, ndiyo wajinga, lakini dawa ya ujinga ni elimu. Kwa hiyo wamepelekewa mtu ili akawasomesha, na kafanya kazi yake huyu mjumbe kwa mafanikio. Ndani ya miaka 23 dunia ikaingia katika ustaarabu, uadilifu, uaminifu. Kwa hiyo ilikuwa ni mishani ya muda mrefu yenye lengo, na alifikia lengo na kazi aliyotumwa ikakamilika. Kwa hiyo na sisi tukasema hiyo ni darsa kwetu, tunapolalamikia mapungufu, madhaifu, maovu yanayotendeka kwenye jamii zetu, sisi wenyewe ni wahusika, kwa sababu Waswahili wanasema wajenga nchi ni wananchi na wavunja nchi ni wananchi. Sisi pia tuna majukumu kwenye dini tumepewa. Tukikaa kwenye uhusika tukayatekeleza majukumu yetu, hakutokuwa na manunguniko kwa hivi vinavyojiri, kwa sababu ni kazi yetu. Pia tukanukuu aya waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, lazima wawepo miongoni mwenu watu watakaokuwa na jukumu la kulingania kheri. Na kheri ya hapa ni dini ya Allah, na dini ni mwenendo wa maisha, watu wanaotakiwa waishi hivi. Kwa hiyo hii dini inatakiwa iwe na wasimamizi, ndo hao Allah alisema ummatu minkum, miongoni mwa jamii yenu pana ya waumini, lazima wawepo watu kama mtawachagua, kama atawachagua Allah mwenyewe, kama alivyoamua kuleta mitume, lakini lazima wawepo watu watakaosimamia jukumu hili. Watu hao yaduuna ila alkhairi, wawalinganie wenzao, wawahamasishe wenzao kuja kwenye kheri, yani kwenye ustaarabu, uadilifu, uaminifu.
Wayamuruna bilmarufi wayanhauna anil munkar, wachukue jukumu la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wa ulaika humul muflihun. Jamii yenye watu wasimamizi na wanaosimamiwa wakajua tunao viongozi wetu au wasimamizi wetu, wakawaheshimu na kuwatii, watu hao ndio watakaofanikiwa.